Vihiga County. Na mimi nataka niseme hivi. Nimesikia watu wakiongea ubaya Matiang'i, wanatuambia sijui Matiang'i aliua, sijui Matiang'i alifanya nini, sijui Matiang'i aliua nani. Sasa
Kuja, songe hivi, songe hivi, songe hivi, songe hivi. Endelea, endelea.
hawa watu si wako kwa power? Si Ruto ako kwa power? Si Ruto ako na polisi? Si Ruto ako na jeshi? Si Ruto ako na kila kitu? Kama ni kweli Matiang'i kuna makosa alifanya, aliua mtu, si Ruto ako na power, si ashike Matiang'i? Badala ya kushinda kutuambia ambia anataka sisi tumsaidie nini? Kama Matiang'i kuna kitu alikosa, Ruto ako na power. Ashike Matiang'i aweke ndani. Awache kushinda akituambia. Sisi tumeamua tutasupport Matiang'i, na hata waseme nini, hata wajaribu kumpaka matope, hata wafanye nini, sisi tutasupport Matiang'i. Na hiyo tumeamua, na tumeamua kwa kauli moja kama Wakenya, hata waseme aliua nani, kwa sababu sisi ile kitu tunataka, tumeshaamua tunasupport Matiang'i, na ile kitu tunataka tu set record Kenya hii kwamba president sio lazima amalize miaka 5, sio lazima amalize miaka 10. President tunataka to set record in Africa kwamba president anaweza maliza miaka 5 na atolewe. Na pia tutachagua wabunge ambao wanaweza impeach president hata akimaliza mwaka mmoja kama amekosa. We are going to clean that parliament. Tunaenda ku clean yote, tuchague wabunge ambao president akikosa, akivunja sheria anakuwa impeached, anatoka. Hiyo ndio record tunataka kuseti hapa Kenya. Hawatatuambia Matiang'i ameua, sijui amefanya nini, amefanya nini. Ruto alichaguliwa president kama anashtakiwa ICC. Ruto alichaguliwa president kama amefanya vitu sijui hapa Lang'ata Primary, sijui amenyakua shamba, sijui amefanya nini, akachaguliwa president. Na kama wanataka, Matiang'i is ready to clear his name. Matiang'i is ready to clear his name in court. Kwa hizi vitu wanasema. Mbona wanaogopa kumshtaki? Mbona wanaogopa kumshika? Wanaogopa kwa sababu hao ndio walihusika kwa hizo vitu na wanawekelea Matiang'i. Sasa sisi tunasema waache kupaka Matiang'i matope. Na mimi naona president akizunguka ako juu ya gari kule kwa sababu ameshtuka sana, Matiang'i amemshtua. Ako kule anatembea Migori akisema we are uniting Kenya, we are uniting Kenya, wale wengine ni wakabila. Honestly, handshake ya watu wawili ya Raila na Ruto imeunite Kenya. Na watu 10 wakikutana makabila tofauti tofauti, hiyo ni kugawanya Kenya. Yeye handshake yake na Raila, yeye na wawili, ati ndio ina unite Kenya. Kwa hiyo handshake ya Raila na Ruto, mimi Mluya naingia hapo, mimi niko hapo, Mkisii ako hapo, Mkikuyu ako hapo. Lakini Gachagua wakikutana na Matiang'i, wakutana na Kalonzo, wakutana hao watu wanawakilisha makabila mingi, ati hao wana divide Kenya. Lakini Raila na Ruto wakisalamiana wawili wana unite Kenya. Hatutaki ushenzi, tumekataa ushenzi na Wakenya tumeerevuka. Na Ruto hata amepigwa kiatu kule nini, unajua ni afadhali hata upigwe mawe. Kulingana na mila yetu ni afadhali upigwe mawe, lakini sio kiatu. Kiatu mtu akikupiga na kiatu, urudi kwa wazee kwa msitu wa kutengeneze, wewe unaenda. Unaenda. Kiatu ni kitu mbaya. Mimi nitoe hii kiatu nikupige nayo. Afadhali nikupige na mawe, hata afadhali nikupige risasi, but sio kiatu. Na Ruto sasa akiendelea kuzunguka kule Luo Nyanza, inafaa Ruto afanye wale watu wa Luo Nyanza kabla waenda kwa rally za Ruto, Ruto make sure wametoa viatu wote. Kabla hawajaenda kwa rally zake watoe viatu wote. Kwa hivyo mimi nasema Ruto hata afanye nini, hata aende wapi, Ruto lazima ataenda nyumbani. Hiyo tumekubaliana. Ile conversation tulikuwa nayo hapo nyuma ilikuwa will Ruto go or not. Tumetoka hapo. Ile conversation tuko nayo, who is the next president? Mambo ya Ruto, we know Ruto is going. We know he is going. Ile kitu hatujui ni nani atakuwa rais. But Ruto is going and we are going to clean even parliament. Tuta clean hiyo parliament yote, aende nao watu wake, vigorogosi wake, aende nao wote nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Before maybe you could conclude, hata kama kuna wengine wanaweza tamani kuchangia. Kuna wale wenye wanasema kwamba President Ruto hafanyi kazi bali kucampaign. What can you say about that within a very short period of time so that tupe mwingine nafasi?
Wacha nikwambie, hakuna maendeleo Ruto anafanya ati anazunguka juu ya gari ati anafanya maendeleo. Mtu ana launch transformer, kitu ambayo inafaa assistant chief wa launch. Mtu ana launch hata classroom ya CDF, Classroom moja ambayo inafaa teacher on duty a lunch. President anaenda kulunch, anazunguka na transformer moja Kenya hii iko tu kwa lori. Akienda Murang'a anaenda na hiyo transformer moja, akienda Busia anaenda na hiyo transformer moja kwa lori. Na hiyo transformer alitoa hapa Kiambu, na watu wa Kiambu wanauliza hajamaliza vipindi aturudishie transformer yetu. Anazunguka tu nayo Kenya mzima, ana lunch. Hakuna maendeleo Ruto ana lunch. Ni vipindi, ako kwa campaign na sisi tuko na yeye. This time we are with you and you will go. Hakuna ujanja, hakuna ujanja. Ujanja yako ya mwisho ilikuwa kuleta Raila. Sisi tunasema hivi, Raila akusupport, asikusupport, sisi tumepiga sababu bila Raila. Wacha akusupport, hata tunaomba akusupport ili muende wote pamoja.
Thank you so much. Hello, good evening, sir. Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Salim Ganga.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa Mwala constituency na mimi ni mwishi.